Anayeandika somo langu linaitwa Jeuri ya Watakatifu.
Yes. Amen.
Somo linaitwaje?
Jeuri ya watakatifu.
Hapo ndo nasikia mchungaji ana mambo ya ajabu. Somo langu linaitwa Jeuri ya Watakatifu.
Ya watakatifu. Yes.
Wakristo wengi wameokoka, wamebatizwa, iwe ni ubatizo wa maji mengi au ubatizo wa maji machache.
Ndio. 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 Yes.
Wamesema tumempokea Roho Mtakatifu, lakini sema kweli, hata mchawi tu anamwogopa.
Amen. Yes. Hapo sasa.
Hana jeuri ya kutembea kifua mbele, ni kwa sababu anaogopa kurogwa.
Hapo sasa. Ndio.
Wakristo wengine anaogopa kutembea na Biblia namna hii, wataniona kama nimeokoka, watanitesti, wataniroga.
Ehe. Namna hii. Hapo sasa.
Sema amina.
Amen.
Kuna watu wengi wanasali, anatoka kanisani anaenda mpaka kwa lugha rika baba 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 baba, akifika nyumbani akisikia ndii, anaingia uvunguni,
Ndio. Tayari. Jesus.
anaanza kumpigia askofu, askofu, huko tayari tayari nini?
Tayari.
Sema amina.
Amina.
Leo nimekuletea jeuri ya watakatifu.
Leo leo.
Kila mchawi anayejiinua juu yako aende ashuke kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Sema amina.
Amina.
Kuna ile kitu kinaitwa niguse bahati mbaya nikutandike makusudi.
Hapo sasa.
Unaijua hiyo?
Amen.
Niguse bahati mbaya nikutandike makusudi.
Makusudi. Yes.
Sema amina.
Amina.
Kuna adui wa mtu anatandikwa leo hapo.
Leo leo.
Unajua Nyerere alikuwa na jeuri sana, akasema nguvu ya kumpiga Idi Amin tunayo na sababu tunayo na nguvu ya kumchapia nini Na mimi leo nakutangazia jeuri ya kumfyatua adui yako ninayo kwa jina la Yesu.
Ndio. Tunayo. Tunazo. Ipo. Yes. Amina.
Maandiko yanasema namna hii.
Ndio.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Wetu. Nani huyo?
Mungu akiwa upande wetu, kuna mchawi ajiinue tena?
Ndio. Hapana.
Mshirikina ajiinue tena?
Hapana.
Magonjwa ajiinue?
Hapana.
Imefika mwisho wa kuteseka kwa jina la Yesu.
Yes.
Ule unyonge sasa hivi ukae pembeni.
Ndio.
Ile hali ya kujiona wewe ni mnyonge, leo mwisho kwa jina la Yesu.
Ndio. I receive.
Hebu jipige kifua namna hii, sema kuanzia leo, maisha yangu natembea kibabe.
Kuanzia leo maisha yangu natembea kibabe.
Sema maisha yangu kuanzia leo natembea kifua mbele.
Maisha yangu kuanzia leo natembea kifua mbele.
Piga na makofi mengi tena.
Amen. Chapa makofi makubwa popote ulipo. Yes.
Unamkuta mtu aliyerogwa akisikia huyu ni mchawi anaanza kutetemeka.
Ndio. Hapa sasa.
Mchawi unamwogopa?
Hapa sasa.
Wewe una Yesu gani ambaye unamwogopa mchawi?
Hapa sasa.
Akiona kibanda cha mganga wa kienyeji ndo anapita kama vile amevibrate namna hii.
Ndio. My Lord. Ndio.
Sema amina.
Amina.
Yoyote anayesuka mitambo kukutupia wewe ajiandae kuipata mwenyewe kwa jina la Yesu.
Yoyote. Amen. Yes.
Yoyote anayesuka uchawi kuja kukutupia wewe, ninapoongea ule uchawi wake unampata mwenyewe kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Sasa Yes.
Kazi mojawapo ya Mungu wetu, nisikilize kwa makini.
Amen.
Kazi mojawapo ya Mungu wetu ni kuwafanya maadui zako wateseke.
Yes. Amen.
Kazi mojawapo ya Mungu wetu ni kumfanya adui yako aliye.
Yes. Amen.
Kazi mojawapo ya Mungu wetu ni kumfanya adui yako apate shida.
Ndio. Apate shida.
Wakati adui anapata shida, kwako wewe mazuri yanakutembelea, neema inakutembelea.
Hey. Yes. Pokea.
Wakati adui analalamika maisha magumu, akuone wewe unakula vizuri, unavaa vizuri.
Ndio. Yes. Amina. Yes.
Maandiko yanasema mtabarikiwa mwingiapo na mtabarikiwa.
Yes. Mtokapo.
Kwa nini wewe unatembea ukiunyonge unyonge?
Hapo sasa.
Na mtu anakwambia bwana, mimi nimetoka Tanga, niguse uone.
Yes.
Nani hapafahamu Tanga?
Nani huyo?
Eh?
Yes.
Si Tanzania yetu hii?
Amen.
Oh, mimi nimetoka Sumbawanga, niguse uone.
Hapo.
Nilikotoka nimeaga. Umemwaga nani?
Nani?
Nani ambaye hajaaga?
Nani?
Mimi mwenyewe nimetoka nyumbani nimemwaga mke wangu.
Yes.
Kwamba mke wangu naenda kwenye ibada.
Amen.
Sasa wewe umemwaga nani?
Yes.
Ile mizimu uliyoiaga leo inakufa kwa jina la Yesu.
Amina.
Akienda kuiamsha tena babu babu babu, haitamuitikia.
Hey, hey. Yes.
Akiamsha makaburi hayatamuitikia.
Kimya.
Na kule kule aliko akanase kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio.
Somo langu linaitwa Jeuri ya Mtakatifu.
Amen.
Jeuri ya watakatifu ya kwanza, maisha yetu yanalindwa na nguvu za Mungu.
Yes. Amen.
Sema amina.
Amina.
Kinachotupa jeuri sisi ni kulindwa na nguvu za Mungu.
Na Mungu. Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Jeuri ya kwanza mtakatifu, maisha yetu yanalindwa na nguvu za Mungu.
Ndio. Za Mungu. Yes.
Sema amina.
Amen.
Jeuri ya mtakatifu, maisha yetu yanalindwa na nguvu za Mungu.
Ndio. Za Mungu. Yes.
Yaani Anayenigusa mimi amegusa mboni ya jicho la Yesu.
Ndio. Ehe. La Yesu.
Sema amina.
Amina.
Na hii ni ahadi ambayo Mungu alitoa akasema, akugusaye wewe amegusa mboni ya jicho la Bwana.
Yes. Amina.
Sasa Yesu anakubalije kuguswaguswa ovyo?
Hapana.
Huna Mungu ukiona unaguswaguswa ovyo.
Yes.
Jeuri ya kwanza ya kuwa ya mtakatifu, jeuri ya kwanza, maisha yetu yanalindwa na nguvu.
Ndio. Ndio.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Maisha yetu yanalindwa na nguvu za Mungu.
Za Mungu. Yes.
Ndio jeuri ya kwanza mtakatifu.
Amen.
Mungu alimwachilia Ibrahimu upako mmoja.
Ndio.
Anasema atakaye kubariki atabarikiwa.
Yes. Atabarikiwa. Yes.
Yule atakayefungua mdomo akatamka laana pale pale amejilaani mwenyewe kwa jina la Yesu.
Yoyote. Amina.
Na mimi naachilia neno la baraka hapa.
Ndio.
Naachilia neno la baraka hapa.
Ndio.
Atakayefungua mdomo na kukutamkia mabaya kabla hajasahau mabaya mpate mwenyewe kwa jina la Yesu.
Ehe. Mabaya. Wewe chapa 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 makofi. Tangazo kutoka madhabahuni.
Sema amina.
Amina.
Atakayefungua mdomo juu ya kazi yako au tumharibie, aende aharibike yeye.
Ndio. Ehe. Yes.
Atakayefungua mdomo juu ya ndoa yako au tumwachanishe, akaachike yeye kwa jina la Yesu.
Ndio. Ehe. Yeye mwenyewe.
Sema tena amina.
Amina.
Atakayefungua mdomo juu ya watoto wako, mtoto wake afeli shuleni, ninaamuru kuanzia yeye mpaka watoto wake wafeli kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Wewe nyanyuka juu. Unasubiri nini kwenye kiti? Chapa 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 chapa.
Ifike mahali tujionyeshe jeuri ya mbinguni.
Ehe.
Tuonyeshe nini? Jeuri ya kimungu.
Amina.
Akisema utakufa, unamwambia sitakufa bali nitaishi, ili niasimulie matendo ya makuu ya Bwana.
Ehe. Ya Bwana. Amina.
Akisema biashara yako itakufa, unamwambia hakuna kufa hapa, ila wewe ndio utaona cha moto.
Ndio. Hapa. Yes.
Akisema mwaka huu utaachika, unamwambia vinginevyo labda nibebe ujauzito nizae.
Ndio. Amen.
Achiki mtu hapa.
Yes.
Achiki mtu hapa. Na mimi natangaza neema hapa.
Yoyote. Amina.
Yule aliyegusa maisha yako, ni saa imefika na yeye aguswe kwa jina la Yesu.
Amina.
Adui asipopigwa hawezi kuwa na adabu.
Ndio. Yes.
Adui asipopigwa hawezi kukoma kukufuatilia.
Ndio. Yes.
Adui asipopigwa hawezi kufyata mkia.
Ndio. Yes.
Leo tunamwonyesha mtu jeuri ya kimbingu.
Amen. Yes.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Siku moja kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Elisha.
Yes.
Yule bwana wakati amelala usiku, majeshi alienda pale akamvamia, yakamzunguka nyumba nzima.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Yeye amelala ndani. Sema amina.
Amen.
Mfanyakazi wake akatoka asubuhi.
Ndio.
Wakati mfanyakazi wake ametoka, kumbe nje pana majeshi.
Yes.
Akarudi ndani.
Yes.
Ole wetu bwana wangu, nje kuna majeshi, kifuatacho hapa tunaenda kufa.
Amen. Ndio. Yes.
Elisha akamwambia, wewe usiogope, walio upande wetu ni wengi kuliko hao unaowaona.
Ndio. Usiogope. Yes.
Sema amina.
Amina.
Sembuse mganga kamoja kanakutesa leo, ukienda utakakuta miguu juu kwa jina la Yesu.
Hapo sasa. Yes.
Hata kama wameenda Tanga wakasuka vitu vyao kule, kuanzia majini yao na wao wenyewe, ninawapelekea upanga kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hata kama ameenda Bukoba, ameenda Mwanza, kule kule apigwe kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Apigwe.
Yeye anatoa nauli, anaenda Mwanza.
Ndio.
Sisi tuna bwana mmoja ambaye hahitaji nauli.
Hapana.
Maandiko yanasema kila mahali yupo.
Yupo.
Ukienda Mbeya yupo, ukienda Mbezi yupo, Kimara yupo, Ubungo yupo, Matosa yupo, Mwenge yupo, na nyumbani kwako aende awepo kwa jina la Yesu.
Yupo. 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 Ya.
Kuna watu wanaishi na vitu vya ajabu.
Ndio.
Wana mijusi ambao ni mijusi watu.
Hapo sasa.
Inasubiri ulale ndio mjusi anakuchungulia. Lala.
Antena.
Ukikaa unaangalia, mbona kama hiki kinaniangalia?
Ehe.
Sema amina.
Amina.
Kama kinakuangalia kumbe kinakwambia bwana lala haraka haraka nikubebe.
Hapo sasa.
Lala nikubebe.
Hapo sasa.
Unashangaa kila kitu ambacho unakipanga.
Ndio.
Ukiongea tu na baba watoto namna hii, kimevurugika.
Ehe. Kimevurugwa.
Ukiongea tu na mke wako namna hii, kimevurugwa.
Ndio, kimevurugwa.
Nani anayevuruga?
Nani huyo?
Kumbe ameseti kantena kao kamjusi kako pale. Na mimi naongea kila kiumbe kilichowekeza ndani yako kiende kife kwa jina la Yesu.
Yes. Yeyote. Wewe chapa makofi makubwa. Tayari mijusi ya kichawi inapata shida.
Sema amina.
Kichawi unahisi kama ni mende anatembea namna hii, kuanzia leo aliyewatuma wale mende na aliye mwenyewe mende, yani mende na aliyemtuma, kufa kwa jina la Yesu.
Yoyote. Ehe. Leo. Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Saa imefika tuonyeshe jeuri ya kimungu hapa. Silaha za maadui ziende zipigwe kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Unashangaa kwenye duka lako mchwa ametokea wapi?
Hapo sasa.
Mbona eneo hili hamna mchwa?
Yes.
Mapanya ametokea wapi?
Ndio.
Panya anakula biskuti na anafungua mpaka juisi anakunywa.
Hapo sasa.
Huyo panya au mtu?
Mtu kabisa huyo.
Unakuta lipanya limenyonya juisi yote, limeng'atang'ata kule, afu juisi ilipomwagika hamna.
Jesus.
Kumbe ni mtu amevaa sura ya panya akaingia.
Ndio.
Leo ataingia, mlango wa kuingia atauona, lakini hakuna kutoka kwa jina la Yesu.
Ndio.
Na mimi ninapoongea hapa nina uhakika na ninachokitamka.
Hey, hey. Amina.
Kuna upako unaitwa upako wa sumaku.
Yes.
Upako wa nini?
Wasmaku.
Upako wa nini?
Wasmaku.
Yuda alienda kwa sirisiri kumuuza Yesu, akanyata, akawaambia kuwa makuhani, Bwana nyie si mnamtafuta huyu?
Yes. Ehe. Ndio. Ehe.
Mimi najua namna ya kumpata.
Hapo sasa.
Msaliti.
Hapo sasa.
Nani?
Yuda msaliti.
Msaliti. Anang'ata huku, anang'ata huku.
Hapo sasa.
Kwa kilugha chetu tunataga ndomila kuwili.
Ndumi la kuwili.
Sema amina.
Amen.
Yaani huku yupo na huku yupo.
Ndio. Yupo.
Sema tena amina.
Amen.
Akija kwako anakuchekea.
Hapo
Akija kwa maadui anatoa siri zako.
Jesus.
Anakumaliza.
Ndio.
Wakati Yuda amejigeuza kwa ndume kuwili, wakina Petro anajua huyu ni mwenzetu, kumbe yuko kambi ya maadui.
Yes. Ehe. Hapo sasa.
Yesu aliandaa kitu kinaitwa Pasaka, manake Pesach, pita juu yake.
Pasaka. Pesach. Yes.
Sema tena mimi, neno la kibabe Pesach, pita.
Amen. Pesach. Juu ya. Amen.
Wakati Yuda anapanga mipango yake namna hii, Yesu akategeshea upako wa sumaku.
Ndio. Yes.
Yuda akajikuta amenasa, akajikuta amenini?
Amen. Amenasa.
Kile kifo ambacho alitegemea kwamba Yesu angekufa, alianza kukionja yeye kwanza.
Ndio. Yeye kwanza.
Soma Biblia vizuri, Mathayo 28 mstari wa na kuendelea huko mbele.
Amen. Yes.
Maandiko yanasema yule mwenye kujuta, Mathayo 27, Yuda alipoona kwamba Yesu amekamatwa, amesulubiwa, alijuta.
Amen. Yes. Yes.
Na alipojuta alisema nimefanya makosa kuisaliti damu isiyo na hatia.
Ndio. Ndio.
Na mimi nakutangazia hapa, wewe una hatia ya kuwa maskini.
Yes. Ndio. Yes.
Aliyekuuza ukawa maskini, huyo maskini ukampate mwenyewe kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina. Yesu akubariki sana mzee wangu.
Amina. Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Jeuri ya mtakatifu.
Amen.
Jeuri ya nini?
Ya mtakatifu.
Jeuri ya mtakatifu.
Yes.
Kila akugusaye anagusa mboni ya jicho la Yesu.
Ndio. Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Mtakatifu anapokuwa mtaani, ule mtaa wote unatakiwa upone kwa nguvu anazoomba yeye.
Yes. Amen. Yes.
Kama mahali kulikuwa kuna vifo vifo, lazima vyote viondoke.
Ndio. Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Unapokuwepo mtakatifu namna hii, kama kulikuwa kuna vifo holela, inatakiwa vistopishwe pale pale.
Ndio. Yes. Amen.
Bwana, hakuna kifo tena.
Hakuna.
Kama familia ilikuwa na magonjwa magonjwa, pale pale magonjwa yanaisha.
Ndio. Yanaisha.
Kama watu walikuwa hawafanikiwi, pale pale wanafanikiwa.
Ndio. Wanafanikiwa.
Sema tena amina.
Yes.
Unapokuwepo wewe mtakatifu, lile eneo linakuwa unakuwa kama chemichemi ya baraka.
Amen.
Kama ni chemichemi ya maji, unaanza kusambaza maji pande zote.
Yes. Amen.
Wewe mtakatifu uko hapa anagandamizwa chumba cha pili.
Hapo sasa.
Na wewe upo.
Hapo sasa.
Hauna Mungu wewe.
Yes.
Hauna Mungu wewe.
Yes.
Mungu alituletea silaha moja ambayo ni hatari ya nyuklia.
Ndio.
Ni jina la Yesu.
Yes. Amen.
Ni jina la nini?
La Yesu.
Maandiko yanasema kwa jina hilo kila goti litapigwa pale.
Ndio. Litapigwa pale.
Hata yule bibi yako mchawi atapiga magoti pale.
Yes.
Jina Yesu manake Yehova anaokoa.
Amen.
Ili ni kifupi, ukisema Yesu ni kifupi.
Yes.
Tafsiri yake Yehova anaokoa.
Anaokoa. Amen.
Sema amina.
Amina.
Yehova anaokoa.
Anaokoa. Amen.
Likafupishwa likaitwa nini? Yesu.
Yes.
Unapoona unapita mahali alafu hujaelewa elewa, sema pale pale kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama kuna mtandao wa kichawi unalaluka pale pale kwa jina la Yesu.
Wowote.
Utaona hali inakuwa shwari.
Amen.
Hata upite mahali usikie msisimko, sema pale pale, kuanzia leo yale madhabahu
Ndio. Yes. Pale pale. Leo.
Inakuwa shwari.
Yes.
Umeona nani chumba kile, kuna watu wanaota anakimbizwa, anakimbizwa, wanataka kumkamata, anashtuka, moyo unaenda mbio.
Amen. Yes. Yes.
Usirudi kulala, amka pale pale.
Hapana. Ndio.
Aliyekuwa ananikimbiza ninamtumia malaika, wakampiga mara saba.
Yoyote. Malaika.
Sema amina.
Amina.
Adui anaweza kakutoa nduki, alafu malaika kakuamsha, amka.
Ndio. Amen. Amen.
Ukiamka manake ni wakati wa vita, sio wakati wa kulala.
Amen. Hapana.
Wewe ulivyo ajabu, ukiamka naomba maji, ndio unakunywa, alafu unavuta na shuka, asante.
Hapo sasa.
Wewe unajitafutia balaa.
Ndio.
Wewe unaposhtuka pa vita ilikuwa imeinuka, pale pale toka kitandani.
Yes. Ndio.
Ninaita majeshi ya mbinguni toka mashariki, ninafunga milango hamna kutoka.
Majeshi ya mbinguni. Ndio. Ndio.
Magharibi nafunga milango hamna kutoka.
Ndio.
Kaskazini nafunga milango hamna kutoka.
Ndio.
Na kusini hamna kutoka.
Kusini. Yes.
Malaika Mikaeli, malaika wa vita, hebu maliza wakazi.
Shuka. Amen. Yes.
Unaamka asubuhi, bwana, shangazi is dead.
Tayari.
Shangazi is dead.
Is dead.
Sema amina.
Amina.
Unaambia walioandikiwa kufa wanakwenda kufa, iwe ni kwa upanga watakufa.
Ndio. Wanakufa. Yes.
Yeyote aliyetengeneza mauti juu yako, sasa hivi ile mauti inampata mwenyewe kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Tulipewa jina la Yesu ambalo jina hili ndio funguo ya kila kitu.
Ndio. Yes.
Tulipewa jina la Yesu ambayo hata kama kuna ukuta kiasi gani inafanya njia pale.
Ndio. Ndio. Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Maandiko anasema hivi, mkiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, imani ndogo sana, mtawaambia mlima ng'oka.
Yes. Yes. Amen.
Mlima ni nini?
Majaribu.
Majaribu.
Yes.
Mlima ni nini?
Yes.
Magonjwa.
Amen.
Mlima ni nini?
Ndio.
Ndoto mbaya.
Yes.
Mlima ni nini?
Ndio.
Roho za madeni.
Yes.
Mlima ni nini?
Ndio.
Familia kuwa na mitikisiko ya mara kwa mara.
Yes.
Unaambia we mlima, ondoka kwangu, sikutaki,
Amen.
sikutaki.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Jina la Yesu linapotamkwa popote linaacha alama, popote linaacha alama.
Yes. Alama. Yes.
Na jambo la kwanza unapomvaa Yesu, ngoja niseme na watu, sema amina.
Amen. Amina.
Unapomvaa Yesu namna hii, hatua ya kwanza, wale marafiki zako ambao sio wa njia moja na wewe wanakaa pembeni.
Yes. Amen. Yes.
Ukianza kuona wewe ulikuwa ni mlevi, ulikuwa na wale marafiki, sasa hivi umeokoka, bado uko nao wale wale, jichunguze mara mbili, bado bado bado.
Yes. Bado. Bado.
Giza na nuru havikai pamoja.
Yes.
Giza na nuru havikai pamoja.
Havikai pamoja. Ndio.
Mwingine anasema bwana, mimi natembea tu na shosti, najua ni mlevi ila mimi sinywi, namsindikiza baa, nikakae naye pale baa, nakaa naye pale baa na kunywa, mimi naangalia, mimi nitakunywa Fanta.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Fanta eh?
Tayari.
Nini?
Fanta.
Badala ya neno Fanta atakwambia nifuate. Badala ya neno Fanta itakuwa nifuate.
Ndio. Yes.
Unashika, sijaonja Kaivanti muda mrefu.
Hapo sasa.
Nasikia ngoja tu nionje, ila sinywi.
Akashuhudiwa na yeye.
Sema amina.
Amen.
Jitenge.
Yes.
Kuna mahali unakosa baraka ni kwa wale watu ulioambatana nao.
Amen. Yes.
Kuna mahali Mungu anashindwa kukubariki ni kwa sababu umeandamana na watu ambao Mungu hawapendi.
Amen. Yes.
Mungu huwa anaangalia ile jamii inayokuzunguka.
Ndio.
Familia kama kuna michepuko chepuko pale, Mungu hawezi kubariki ile familia.
Yes. Amen.
Mume akienda huko amelala na binti huyu, mke akienda huko amelala na kijana huyu, hakuna baraka za Mungu pale.
Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Acha nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Ndoa inalindwa na watu wangapi?
Watatu.
Basi hakuna wanne kuingia pale.
Yes. Amen.
Mmoja amesema mchungaji kakosea. Ndoa inalindwa na watu wangapi?
Watatu.
Wanne akiingia pale umefeli.
Yes.
Wa kwanza ni mke aliyeolewa kama bibi harusi. Wa pili ni mume, sema amina.
Yes. Amen.
Wa tatu ni Mungu aliyeshikilia ule muunganiko wao.
Amen.
Mungu asiposhikilia ile ndoa imefeli.
Yes.
Mkimleta mama ndo awe mshauri, atakupangia mpaka namna ya kulala kitandani.
Ndio.
Ukilala wewe geukia miguuni, wewe geukia kichwani.
Hapo Sasa.
Umefeli.
Yes.
Ndoa nyingi zinaharibika ni kwa sababu moja tu.
Yes.
Mwanaume akianza kumsikiliza mama yake kuliko mke wake, ndoa haina mwelekeo.
Amen.
Mwanaume akianza kumsikiliza dada yake kuliko mke wake, ndoa haina baraka.
Yes.
Mwanamke akianza kumsikiliza mama yake kuliko mume wake, ndoa haipo.
Yes. Amen. Haipo.
Mama ataanza, we kakufanya kama robot, unampa kila siku, wiki hii hamna kumpa. Watoto namaanisha kumpa maji ya kunywa, msije mkasema vitu vingine. Kumpa ubwabwa na maji ya kunywa.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Na wewe anakuja jiko limenuna, hamna kupika. Jamaa watu kurukuti enjoy huku, siji bwana enjoy. Kifuatacho utasikia se. Niende kwa jirani mimi. Nani aliyeua ndoa? Mshauri.
Yes.
Wengine hapa wao wameolewa, alafu na mashosti ambao wameachika. Shosti aliolewa na yeye ndoa ikamshinda, alafu ndio umeambatana naye. Huyu ndio shosti yangu. Atakuambukiza nini? Roho ya kuachika.
Yes.
Wewe ni mfanyabiashara, baada utafute connection na wafanyabiashara wenzako, unaenda utafuta nani connection na yule ambaye amefeli biashara, atakuambukiza nini?
Yes. Hapo sasa. Kufeli.
Ukitembea na mwizi na utakuwa nini?
Mwizi.
Ukitembea na aliyefeli na uta nini?
Utafeli.
Ukitembea na mchawi, mchawi mkubwa wewe.
Unakuwa mchawi. Hapo sasa.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Maisha ya kawaida tunayoishi hapa, kila siku amezungukwa na maroho machafu.
Ndio. Yes.
Yule ambaye unaambatana naye, nimesema nuru na giza vikai pamoja.
Ndio. Havichangamani.
Aidha giza ifunike nuru au nuru imzidi mwanga.
Yes. Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Tunaonana hapa ni kwa sababu taa zipo, nuru imeizidi giza, ndio maana tunaonana.
Yes. Amen.
Taa zikizima hapa ni giza.
Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Badilika, utamuona Mungu kwa jina la Yesu.
Yes.
Somo langu nimesema naitwa jeuri ya mtakatifu.
Yes.
Na jeuri yetu sisi iko kwenye silaha ambayo expire.
Amen.
Haina haja ya kukoki nani kuongeza risasi.
Yes.
Silaha yetu ni jina la Yesu. Wagonjwa nao watapata sio nguvu mama, afya.
Afya. Yes.
Sema amina.
Amina.
Watapata nini?
Afya.
Kwa aliye masikini Mungu anabariki, anasema umuinua mnyonge kutoka mavumbini akamketisha na wakuu.
Yes. Yes. Amen.
Aliyedharaulika, yupo mwanamke anaitwa Esther.
Ndio. Esther.
Esther alionekana hafai.
Ndio.
Esther alionekana hafai.
Hafai.
Lakini yule aliyekuwa anaonekana hafai alienda akakubalika kuliko wote.
Ndio. Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Nisikilize jambo moja kabla sijaendelea.
Yes.
Sema amina.
Amen. Amen.
Wakati niko chuo, mwalimu wangu alinifundisha msemo mmoja.
Yes.
Aliniambia, kijana wangu, nikamwambia naam profesa.
Amen.
Akasema hata unywe sumu nani, unywe maziwa siku 99.
Yes.
Unakunywa tu maziwa siku 99.
Yes. That is.
Siku ya 100 ukinywa sumu utakufa.
Yes.
Nikamwambia mwalimu, maziwa yanayeyusha ile sumu. Imekuwaje nimekunywa maziwa siku 99 alafu ya 100 nimekunywa sumu alafu nikafa? Akasema mfano huu ni sawa na binadamu. Binadamu hata umtendee mema 99, lakini ukikosea jambo moja yanafuta yale mema yote 99.
Yes. Ndio. Yes.
Atakuona ufai.
Chapa makofi makubwa mahali popote ulipo.
Ninamaanisha nini?
Yes. Ndio.
Acha kuwafurahisha wanadamu.
Amina.
Acha kutafuta uaminifu kwa wanadamu.
Acha.
Mwingine anapenda kutafuta umaarufu kwa wanadamu, ili mradi amuone mama fulani ni mzuri.
Ndio. Ndio.
Tafuta kujulikana na Mungu, inatosha.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Bora wakwambia unalinga, ni kweli linga, lakini wewe mpendeze Mungu pekee.
Yes. Amen.
Bora wakuone unajivuna, ni kweli, lakini mtafute Mungu pekee.
Ndio. Amen.
Mwanadamu amefananishwa kama mkaa.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Kama nini?
Mkaa.
Mkaa. Mkaa ukiwa hujawashwa, ukiushika unakuchafua.
Yes. Amen.
Lakini ukiwashwa, ukiushika unakuunguza.
Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Lakini leo hamna kuungua hapa. Piga kwa jina la Yesu.
Amen.
Yes. Amelaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu kuwa kinga yake.
Amen. Kinga yake.
Moyoni mwake amemwacha Mungu.
Amemwacha Mungu.
Kila akikaa anawaza kujipendekeza kwa mama mkwe.
Hapo sasa.
Tuna mabinti hapa, ana hamu ya kuolewa. Kila siku anamuuliza mchumba wake, baby, hivi Nisikilize, hata uende upike, ufue, uoshe na vyombo, akukuta umeruka na sarakasi kabisa, miguu juu kichwa chini, kama hajaandikiwa kukuoa hata kuoa.
Amen. Yes. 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 Yes.
Unapoteza muda bure.
Amen.
Sasa hivi tuna kasoro, tuna kasumba moja.
Ndio. Ndio.
Binti akitaka kuolewa anavaa kinguo kiko humu, alafu amwangalia anavyotembea, viatu vyenyewe virefu, akianza kutembea sasa ti ti ti, unamkuta baba watu akiangalia hivi, ni mawimbi ya bahari.
Hapo sasa. Tayari.
Unaona, asante.
Yes.
Hata uvae magunia, hata uvae muoaji akija atasema namtaka huyu, namtaka huyu.
Amen. Magunia. Yes. Amen.
Mavazi yanaweza akamshawishi mwanaume akakutamani kwa siku hiyo moja, alale na wewe aondoke.
Yes.
Mavazi huvutia pepo, mavazi huvutia pepo mchafu.
Yes. Yes.
Unapovaa nusu uchi, majini mahaba atakuingia utupe kazi.
Yes. Yes.
Na mwanaume akikuangalia ajua huyu bwana huyu mapaja yote yako nje, kawaonyesha wangapi? We, nipige mbizi niishie zangu.
Hapo sasa.
Vaa kwa heshima. Mavazi humvuta Roho Mtakatifu.
Yes.
Mavazi huvuta upako.
Amina.
Mavazi huvuta neema.
Neema.
Mavazi huleta heshima.
Heshima.
Lakini mavazi humdharaulisha mtu. Ndio maana kuna ofisi nyingine ukiingia huwezi kuingia kama umevaa ovyo.
Yes. Amen.
Sema amina.
Amina.
Wewe vaa vinguo vyako viko mwafu ndio unajitikisa hivi kama utaingia.
Hapo sasa.
Nasikia hapo hapo kavae.
Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Hata kwa Mungu ukitaka kupokea, jifunze kuwa mnyenyekevu.
Ndio. Amen.
Mtaka cha uvunguni jifunze kuomba, jifunze kufunga, jifunze kukesha, utapata mafanikio kwa jina la Yesu.
Sharti ainame. Amen. Ndio. Ndio. Chapa chapa chapa, makofi makubwa. Hapana kanisa, piga makofi na vigeregere kwa neno zuri.
Kolosai 1:13.
Yes.
Kolosai 1:13, soma hapo.
Amen.
Kuna jambo leo Mungu anaenda kukutendea kwa jina la Yesu.
Yes.
Wakolosai 1:13, soma.
Wakolosai 1 na mstari wake wa 13 nitasoma kwa jina la Yesu.
Kanisa mngeitikia mngekuwa mmenibariki sana.
Wakolosai 1 na mstari wake wa 13 nitasoma kwa jina la Yesu. Naye alituokoa katika nguvu za giza.
Rudia tena.
Naye alituokoa katika nguvu za giza.
Naye alituokoa katika nguvu
Za giza. Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme.
akatuhamisha Hebu inua mikono yako, piga makofi mengi kabisa.
Yes.
Andiko hili linasema naye alituokoa katika nguvu za giza.
Yes. Amen.
Kumbe kila uchawi ambao umepanda maroho machafu kwako, leo Yesu akuokoe kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Zile roho za madeni, Yesu akutoe pale.
Ndio.
Maandiko yanasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha.
Za giza. Ndio.
Akanini?
Akatuhamisha.
Inua mikono yako juu, sema ee Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema kwa sauti, ee Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Yesu, nihamishe kwenye nguvu za giza.
Yesu, Nihamishe Kwenye nguvu za giza.
Sema Yesu, nihamishe kwenye kukataliwa.
Yesu, Nihamishe Kwenye kukataliwa.
Sema Yesu, nihamishe kwenye kudharaulika.
Yesu, Nihamishe Kwenye kudharaulika.
Sema Yesu, nihamishe kwenye kulialia.
Yesu, Nihamishe Kwenye kulialia.
Sema Yesu, nihamishe kwenye fungu la kukosa.
Yesu, Nihamishe Kuna kukosa.
Kuanzia leo, nibariki mimi na familia yangu.
Kuanzia leo. Nibariki. Mimi. Familia yangu.
Piga na makofi mengi kabisa. Sema tena amina.
Amen.
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha katika falme za nini? Hebu rudia hapo, amenifurahisha sana kijana wangu. Hebu soma tena.
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme.
Ndiyo. Ehe. Kuna maisha mtu naona anahamishwa hapa kwa jina la Yesu.
Yes.
Kuna mikono ya mtu inahama hapa.
Ndio.
Ile mikono ambayo ikamati fedha, inahamishwa kwenye kupukutisha fedha, inaenda kwenye kukamata fedha.
Yes. Ndio. Napokea.
Maisha ya kulialia mama mmoja hapa, ninaona anahamishwa kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Yale maisha ya kuonekana wewe si kitu, kuanzia leo unaweza kaonekana una kitu kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Kazi ya Yesu ni kutuhamisha.
Ndio.
Walipokuweka kwenye madeni, Yesu akuhamisha kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Walipokuweka kwenye kila siku unaanzisha mahusiano yanakufa, Yesu akupe mume wa kwako kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Pale walipokuchomeka, Utapata kazi ufanye kidogo uachwe.
Amen.
Ufukuzwe.
Amen.
Leo watafukuzwa wao, utabaki wewe kwa jina.
Yes.
Kuna watu hapa kila anakwenda hapati kazi.
Amen.
Kila anakwenda anachofanya hakifanikiwi.
Yes.
Wamemloga.
Yes.
Ame nini?
Wamemloga.
Wamemloga.
Yes.
Ni mfanyabiashara mzuri ni kweli, lakini sema kweli biashara yake imelogwa, haina wateja.
Yes.
Uchawi usafiri kwa mambo matatu manne. Cha kwanza ni zinaa.
Yes.
Uchawi huambukizwa kwa zinaa.
Yes.
Kwa sababu tendo la ndoa ni mbadilishano wa damu.
Yes.
Kujamiiana ni mbadilishano wa damu.
Yes.
Anaweza akachukua nyota yako pale akakupandia mikosi pale pale.
Yes.
Hiyo ni njia ya kwanza kubwa.
Amen.
Njia ya pili kubwa ya kueneza uchawi, chakula.
Yes.
Chakula.
Yes.
Wanaojua hii system ukienda na kwambia bwana wewe hata tonge moja tu mwega, basi hata kikombe cha maji kunywa na wewe leta bana. Yo. Unajua unakunywa vinini?
Yes.
Unakunywa vinini? Ni mtandao ambao unakusambaza uchawi.
Amen.
Kupitia njangu njangu imeponza watu.
Yes.
Nyota za watu zimeondoka. Kila ikaa njangu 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 njangu, nyota za watu zimeondoka.
Yes.
Mtu sherehe sio ya kwake, yuko lazi ashone mpaka design mpya nguo aende kwenye sherehe.
Hapo sasa.
Alafu ndo wanaandaa chakula pale, anakula makuku, naomba kuku hilo hapo. Na unakula. Unajua alinenea kitu gani yule mtu? Unajua alinenea nini? Unajua aliongelea nini?
Yes.
Kuna binti mmoja tulimwombea hapa, ni miezi 7 kama 8 imepita tukiwa pale juu. Yule binti alikuja ana uvimbe tumboni. Wakati amekaa namna hii niliongea nikamwambia, wewe ulienda kwenye birthday ya rafiki yako anaitwa Neema. Aliniambia ni kweli. Kuanzia pale tumbo limepata vidonda vya tumbo na uvimbe umeota, ni kweli. Kumbe yeye anaiona kama ni keki, kumbe ulimwengu wao sio keki.
Amen.
Ni nyama la mtu liko pale. Kupenda kula. Umemaliza kula maharage yako mchana, ukilala usiku unaota unakula nyama. Mwingine mpaka akiamka asubuhi ameshiba. Wewe. Alafu mimi ndoto zangu wananipenda. Ni nani anayekupenda na maisha magumu haya kupikia mapaja ya kuku?
Hapo sasa.
Shituka, anza kuvunja haya maroho.
Yes.
Hiyo ni njia ya pili ya kueneza uchawi.
Yes.
Na ndio maana usipoota unakula, utaota unafanya mapenzi.
Yes.
Njia ya tatu ya kueneza uchawi ni mavazi.
Amen. Yes.
Ni nini?
Mavazi.
Mavazi. Adui anaweza akaja akachukua nyuzi tu ya nguo yako, amekumaliza.
Yes.
Wamama wengi ni wazembe. Sema amina.
Amen.
Ndio wana system ya kununua nguo za ndani nyingi, lakini adui anaingia anaiba baadhi, hata hesabu kwamba nguo zangu zipo.
Yes.
Kuna maombi special kuomba, Yesu nazimiliki hizi nguo za ndani.
Yes.
Adui akiiba ile nguo ya ndani, amekuvunjia ndoa pale.
Amen.
Maelewano wewe na mume hamna, unaanza kutafuta mchawi. Oh, mume amebadilika. Je, zile nguo zako zilizopotea unajua ziko wapi?
Hapo sasa.
Mwingine anajua kabisa mimi nguo zangu zimepotea, alafu hata ajishughulishi kwenda kuomba.
Yes.
Atajua yeye, au nilianika kwenye kamba nikasahau kuianua. Kwa hiyo akaondoka akavae. Wakaondoka akavae.
Hapo sasa.
Tuliombea hapa mwezi wa 4, mwezi wa pili kipindi tunahamia pale. Sema amina.
Amen.
Tulimwombea binti mmoja ambaye ameblidi miaka 8 mfululizo. Nani stop, ana bleed tu, ana bleed tu, ana bleed tu. Wakati tumemwombea namna hii, alikuwa anaoga moshi. Alipoenda kuoga, alikuwa siku zake, amekunja ile nguo yake ya kujistiri ya kina mama, akaihifadhi mahali ili aende akatupe anakotupaga. Ameingia ndani namna hii, anatoka alikuta ile pedi haipo. Akachukulia ni masiara. Kuanzia pale ameanza kublidi mpaka tulipokuja kumwombea hapa. Nguo ni moja ya mtandao wa chai kuhamisha nini maroho yao.
Yes.
Kwa hiyo unapopata nguo za misaada, oh, ndio nafurahia, hey, asante, asante nimepata nguo ya msaada. Umeimiliki. Umevunja yale maroho mabaya.
Umeimiliki?
Yes.
Umeimiliki wewe?
Yes.
Dada mmoja alipewa zawadi ya kitenge kina nembo ya chuichui pale, akakipenda, naenda kushona, akakiweka juu ya kabati.
Amen.
Ushuhuda huo ulimkuta Samueli huyo hapa. Nani? Budha kanisani.
Yes.
Sijui ni Yombo kanisani, sijui ni Budha, mimi sijui. Budha kanisani ama Yombo kanisani kama sikosei.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Alipewa zawadi. Alipopewa zawadi yule dada akawa ameiweka juu ya kabati. Anatafuta hela kwenda kushona.
Amen.
Kila akilala usiku anaona lichui linaibuka na kumrukia kila naye pale mlalue. Anashtuka, anapiga makelele kweli.
Yes.
Kila akilala usiku amefumba macho anaona lichui linaruka na kuja kumvamia kitandani, anakurupuka anapiga makelele.
Yes. Amen.
Mimi nikiwa niko Dodoma nikamwambia Samueli, nenda kamsaidie yule dada.
Amen.
Samueli akatoka ameomba pale, ameomba, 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 ameomba. Samueli akanipigia simu, baba, nikiwa hapa ndani namuona chui, lakini nimezumu na kuzumu sijajua alipo, ila ulimwengu wa roho naona kuna kiumbe kiko hapa.
Yes. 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 Amen. Yes.
Nikamwambia kijana wangu tufanye tena maombi. Baada ya kuomba niko Dodoma anapiga simu, nikamwambia dada, kuna kitu kiko juu ya kabati ni kitenge.
Yes.
Akaniambia ni kweli nilipewa zawadi.
Yes.
Tumeenda pale kwenye kile kitenge kilikuwa ni kipya. Cha maajabu wanafika hawa pale wanakuta ni kitenge cha zamani kimechakaa, ukikifanya hivi kinachanika.
Yes.
Uongo Samueli?
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Samueli alishindwa kukibeba, huyu hapa akasema baba uje ukibebe mwenyewe, mimi sibebi.
Yes. Ni kweli.
Zawadi.
Amen.
Zawadi.
Yes.
Zawadi tu.
Yes.
Na unavyopenda na surprise.
Hapo sasa.
Surprise, eh?
Hapo sasa.
Surprise. Surprise ndio asante. Hey. Haya. Haya. Haya.
Imeisha.
Imeisha hiyo.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kumbuka wakulao
Yes.
na wao watanini?
Ataliwa.
Ah. Huu mtandao usipojua, shauri yako.
Amen.
Shauri yako.
Yes.
Usikubali nguo avae mtoto wako hujaikabidhi mikononi mwa Yesu.
Amen.
Usikubali, usiwe mzembe kiasi hicho.
Yes.
Usiwe bize kiasi hicho.
Yes.
Hata Yesu mwenyewe alifanya kazi siku 6, alipoona amekuwa bize sana, alitafuta siku moja ya saba akapumzika. Na kazi ya kupumzika kwa Yesu, akupumzika kwamba akalala, hapana.
Yes.
Maandiko anasema akaibarikia.
Yes.
Manake ile mapumziko yake alitumia kuombea vile alivyoviunda.
Yes.
Akaibarikia, akaitakasa, akaita ni pumziko.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amina.
Wewe ni kweli una kazi, aidha umeajiriwa, kama sio kuajiriwa basi umejiajiri mwenyewe.
Yes.
Hata muda wa kukaa kutenga masaa 3 ya kuombea ile biashara yako hauna.
Yes.
Alafu nataka Mungu akubariki.
Hapo sasa.
Ni mama umeolewa, hata muda wa masaa 2 tu kutenga kuombea ndoa yako hauna.
Yes.
Niko bize, niko bize. Kwa kusema kwako uko bize, yuko mwamba ambaye ana muda ataivuruga ndoa yako.
Amen.
Mama umezaa watoto, hata muda wa kuwaombea watoto unakosa.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Natamani watu mwamke, mbadilishe ufahamu.
Yes.
Uamke ubadilishe, wakubariki maisha yako ni wewe, wakuyafanya maisha yako yadumae pia ni wewe.
Fahamu. Yes. Yes.
Unatamka nini juu ya maisha yako?
Amen.
Unatamka nini juu ya ndoa yako?
Amen.
Unatamka nini? Sema tena amina.
Amen.
Tuna kizazi kibaya ambacho ni tegemezi. Akikaa, baba na mimi uniombee, yeye haombi. Maandiko anasema ombeni nanyi mtanini.
Tapewa.
Sisi watumishi tulipewa kubeba vitu vizito. Vitu vinini?
Vizito.
Lakini swala ya ndoa wewe na mume wako ibebe wewe. Maandiko anasema mwanamke mpumbavu, mwanamke mpumbavu Maana yake mwanamke mvivu, mwanamke mlegevu, mwanamke asiye na muda wa kuombea ndoa yake, huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
Yes.
Lakini mwanamke mwenye busara anayetenga muda wa kuombea ndoa yake, anayetenga muda wa kuombea familia yake. Mume anapotoka kwenda kazini, mke unatakiwa ubaki umsapoti.
Yes. Yes.
Kila nyuma ya mwanaume mwenye mafanikio kuna mwanamke pale mwenye akili.
Amen.
Na kila nyuma ya mwanamke aliyeharibiwa maisha, aliyefeli kimaisha, nyuma yake kuna mwanamke mpuuzi pale.
Yes.
Mwanamke anahusika sehemu zote mbili. Kila nyuma ya mwanaume mwenye mafanikio, nyuma kuna mwanamke mwenye akili.
Amen.
Mwanamke alipewa upako wa bajeti wa kumiliki mwezi miguuni kwake. Leo tukachukua 100,000 tukampa mzee pesa mbili. Mzee pesa mbili, nenda kalete vyombo vya ndani, masufuria, bakuli, nini. Akienda anaweza akaleta lisufuria likubwa hivi, kama sio moja na kadogo kake na kijiko cha mwisho basi. Lakini mwanamama ukimpa 100,000 ile ile, nenda kachague vyombo, anaweza akaja na toyo limejaa kikombe cha 200, nasema hiki nitamwekea mwanangu Edina, yule ni mtundu sana, ananyoaga kipara, atanyoya kwenye hiki. Na hiki yule mwanangu Elis ni mtundu, atatumia hiki. Hiki ni cha wageni, ila hiki hapa ni cha kwetu. Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Leo Yesu akwamishe kwenye maroho ya uzembe.
Amina.
Akikutoa kwenye uzembe, utaona maisha yako yanabarikiwa.
Ndio. Yes.
Akikutoa kwenye uzembe, unaenda kufanikiwa.
Ndio. Yes.
Na kanuni mojawapo ya kupata mafanikio, uko tayari kunisikiliza?
Amen. Ndio.
Hebu inua mikono yako, piga makofi mengi kabisa.
Yes.
Sijakuelewa, inua mikono yako, piga makofi mengi kabisa.
Yes.
Kuna kanuni moja tu ya kupata mafanikio.
Amen.
Uko tayari kunisikiliza?
Amina.
Maandiko yanasema ombeni nanyi mtanini?
Yes. Tapewa.
Mkishapewa ule upako mliouomba, kinachofuata nini?
Yes.
Tokeni mkatafute.
Kutafuta. Yes.
Ukishaenda kutafuta, ukiona vimeshindikana, maana yake nini? Bisha, usikubalie na matokeo.
Yes.
Kanuni ya kupata mafanikio ni moja tu.
Amen.
Jifunze kujituma ndani ya siku 6.
Yes.
Fanya kazi na kwa bidii kwa siku 6. Ya 7 mheshimu Mungu.
Amen. Yes.
Utaona mafanikio yako yanainuka pale.
Yes.
Tenga muda wa Mungu.
Ndio.
Ukitenga muda wa Mungu utaziona baraka.
Yes.
Tenga muda wa Mungu.
Ndio.
Kwa kutenga muda wa Mungu utaona mafanikio.
Mafanikio.
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Yes.
Sema tena amen.
Amen.
Hebu piga makofi mengi kabisa.
Yes.
Yeremia 20:11, Isaya 54:17. Yeremia 20:11, Isaya 54:17.
Amen.
Soma hapo.
Kitabu cha Yeremia 20 na mstari wake wa 11 nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Maandiko yanasema,
Ndio. Soma.
lakini Bwana yu pamoja nami, mfano wa shujaa mwenye kutisha.
Ehe. Lakini Bwana yu pamoja nami. Sema ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, nivalishe ule upako wa utisho wa maadui zangu.
Sema ee Bwana Yesu. Nivalishe ule upako wa utisho wa maadui zangu. Sema ee Bwana Yesu.
Bwana Yesu, nivalishe upako wa kutisha wa maadui zangu.
Nivalishe upako wa kutisha wa maadui zangu. Adui yangu akiniona anikimbie kwa jina la Yesu.
Adui yangu akiniona anikimbie kwa jina la Yesu.
Wewe unadharaulika ni kwa sababu Mungu hajakuvalisha upako.
Amen.
Leo nakuvalisha upako mahali hapa.
Yes.
Na neema zake zikutembelee kwa jina la Yesu. Nguvu zikikujalia kichwani, upako wa Mungu ukikutembelea, lolote unalofanya limebarikiwa.
Yes. Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Zile mamlaka za giza, zile mamlaka za giza leo zinaenda kupinduka kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Yes.
Kila uchawi uliokaa kwenye maisha yako sasa hivi ninapoongea, kuna kimbunga kinatembea hapa, kikahamisha majeneza yote yaliyoko mbele yako.
Ndio. Yes. Amina. Yes.
Sema amina.
Amina.
Jeuri ya mtakatifu.
Yes.
Nataka nivalishe watu nguvu ya jina la Yesu hapa.
Amen.
Kama kazini kwako umewekwa chini, aliyekuweka chini ndio awe chini, wewe uwe juu kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Wala waliokufanya mume anakudharau. Mume ana nini? Mume anakudharau kama kituko. Leo yule mume aenda kuheshimu kwa jina la Yesu.
Yes.
Inuka mahali ulipo, inuka. Nyenyuka mahali ulipo. Niweza. Je, kuna neno? Kuna neno, kuna neno, kuna neno. Usilo. Kuna neno. Usilo. Kuna neno. Yale uliyoona kwa akili za kibinadamu hayawezekani.
Yes.
Mungu aende ayaweze kwa jina la Yesu.
Amen.
Uliona aliyoshindikana kwa mikono ya wanadamu, Yesu ayawezeshe kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Inua tena mikono yako juu. Badilisha maneno ya wimbo huu kuwa ni maombi yako. Kuna mambo ambayo umeona hayawezekani. Kuna mahali umefika umeona hakuna msaada. Kuna mahali umefika hauioni njia kutokea. Kuna mahali unafika hauoni mpenyo, kila kitu kwako kinaharibika. Kuna mahali unafika chochote unachoanzisha kinakufa. Hata wale watu sahihi ambao wangekushika mkono wa kuinue na wenyewe wamekufa mbele yako, hawaonekani.
Yes.
Wamepotezwa na kufichwa mafichoni. Zile biashara ambazo ulikuwa unazitegemea kwamba kupitia biashara hizi nitaendesha maisha yangu, na zenyewe zimekufa, zina faida.
Oh yes.
Unajuana na watu wengi maarufu, lakini wale watu hawana msaada na wewe.
Yeah.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Hivyo hivyo nisikia watu wakiimba. Yes. Unaweza. Inua mikono yako juu. Ndio Bwana. Yes Lord. Yes. Kwa wewe kukiri maneno haya, kuna jambo Mungu anatenda. Kwa wewe kukiri maneno haya kwamba unaweza, unaweza, unaweza Bwana, kuna kitu Mungu anakufanyia sasa hivi. Yes. Oh, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza.
Nayo aliyekuambatanisha maroho mabaya kupitia kitovu, kupitia kitovu, kupitia kitovu, Ulipozaliwa umezaliwa na yale maroho mabaya.
Ndio. Yoyote. Ndio. Kitovu. Kitovu. Ndio.
Mkamate. Nimesema watumishi wako wapi? Mbona mpo macho? Kamata, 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 peleka mbele kule. Yeyote aliyekuambatanisha na maroho machafu Kamata kitovu chako, kamata, kamata kitovu.
Yoyote.
Ninapeleka nguvu, shoti inatembea, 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 Maroho machafu Kwenye kitovu, Ndani ya tumbo, Vile vichache ulivyomlisha navyo, Ulivyomlisha, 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 Kupitia kitovu.
Inapita. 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 Inapasua. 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 Inatembea. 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 Yanapigwa. Yanaondoka. Yanaondoka. Vinaondoka. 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 Yes.
Msaidie, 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 msaidie. Nimesema watumishi kwa macho.
Yes.
Kuna kimbunga kinatembea hapa.
Ndio.
Nawe changamka. Kuna kimbunga kinatembea hapa.
Yes.
Kila uchawi ulioambatanishwa kwenye kitovu Yeyote aliyekuambatanisha uchawi kwenye kitovu Waka moto sasa hivi.
Unaharibiwa. Anapigwa. Moto.
Waka moto sasa hivi.
Moto.
Majeshi ya mabaya yanaachia.
Yanateketea.
Bwana Mungu asema hivi.
Yes.
Watu hawa ni watu walioibiwa Na kutekwa.
Ndio. Na kutekwa.
Kwenye kitabu cha Isaya 45 na kuendelea.
Yes. Ndio.
Maisha yako yamekuwa ni maisha ya mateso.
Yes.
Maisha yako yamekuwa ni maisha ya laana.
Yes.
Kwa kushika kitovu, ninakusemesha kitovu, Ule mnyororo wa magonjwa unaondoka nayo.
Ndio. Ndio. Yanavunjwa.
Mabinti wanaolewa afu wanaachika.
Yes.
Wanaolewa wanaachika.
Yes.
Wengine wanaolewa afu ndoa zinapoteza mwelekeo.
Yes.
Ndoa zinapoteza mwelekeo.
Yes.
Ninapoongea.
Yes.
Ninapoongea.
Yes.
Ule ufalme wa giza Ule ufalme wa giza Ule ufalme wa giza Maroho ya kulisi, Maroho ya kulisi yaliyokamata maisha.
Unavunjwa. Unavunjwa. Unapigwa. Yanaharibiwa. Yanaharibiwa. Yanaondoka.
Kama wewe ni mzazi unasema na watoto wangu, Zile roho ambazo zimeatamia watoto wangu, Zinaachia, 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 Zinaachia.
Yes. Yes. Zinaachia. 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 Zinaachia.
Kabla hujapokea asali hii takatifu, Kila uchawi ndani ya maisha yako unapigwa kwa jina.
Yes. Unapigwa.
Ndoa imekuwa ni ngumu kama jiwe.
Ndio.
Ndoa imekuwa ni ngumu kama jiwe.
Ndio.
Kila ukipata kazi zinaharibika.
Yes.
Kila ukipata kazi zinaharibika.
Yes.
Kaa hapo hapo. Ukipata kazi zinaharibika.
Ndio.
Chochote unachoshika kifanikiwe.
Chochote.
Ninapoongea wewe mnyororo wa magonjwa Wewe kitovu, Wewe kitovu, Wewe kitovu, Wewe kitovu, Upande wa mama, Upande wa baba, Upande wa baba, Ule muunganiko, Ule muunganiko, Ule muunganiko, Ule muunganiko, Ule muunganiko, Vunjika, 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 Vunjika,
Sasa hivi unavunjwa. Vunjika. Vunjika. Pokea moto. Pokea moto. Waka moto. Waka moto. Waka moto. Unavunjwa. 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 Vunja. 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 Vunjika. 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 Yes. Ndio.
Damu ile ambayo ilikuunganisha ndani ya tumbo.
Yes.
Mimi namimina damu ya Yesu.
Yes.
Namimina damu ya Yesu.
Yes.
Namimina damu ya Yesu.